Yes, hello. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi chako pendwa cha burudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Utakipata katika channel yako pendwa Kuchie Burudani. Kama ilivyo ada, utaendelea kuwa nami Bin Faidha kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi. Hakikisha una subscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kucomment, kulike na kushare. E bwana, leo hii tukiwa tunaelekea kufunga mwaka 2023, so tupo hapa kuzihesabu na kuziangalia nyimbo ambazo King Kiba Ali Kiba amezifanya ndani ya mwaka huu 2023. So ukiwa unaendelea kusikia kipindi, unaweza ukadondosha maoni yako hapo. I mean kwamba jitaje jina then na sehemu au mahala unapotoka. Unaweza ukatoka Tanzania, Kenya, Mozambiki, United States, South Africa, Congo, Kinshasa, Oman, Burundi, Zambia, Saudi Arabia, kote huko. Taja nchi na jiji au mji unaotoka, basi nami nitakutaja katika video inayofuata. So mwaka 2013 kwa King Kiba umekuwa ni mwaka tofauti sana katika career yake ya muziki, kwa sababu ndani ya mwaka huu Alikiba amefanikiwa kuachia nyimbo nane. Nyimbo nane kutoka kwa King Kiba. Sio mara nyingi inatokeaga, mara nyingi King Kiba amekuwa ni mtu ambaye kuna kipindi kwa mwaka nyimbo mbili, tatu, nne, lakini mwaka huu naona amekata kiu ya mashabiki wake au mashabiki zake. Ngoma nane katika kalenda mwaka mmoja ni nyimbo nyingi sana. So na hizi zote alizitoa katika mfumo wa single, sio album wala EP. So tunaona hapa Februari 17 King Kiba alifanikiwa kuachia kibao chake kinachoitwa kwa jina la Mahaba. Februari 17 aliachia Mahaba, then Machi 10 akaachia nyimbo nyingine inaitwa kwa jina la Lala, umu akiwa na K2ga, Vanillah, Abdukiba na Tommy Flavour. Hao wote wasanii wa Kings Music. Ya kwa kwenye ngoma ya Lalala alikuwa amewashirikisha wasanii wake wote. Then Mei 17 King Kiba akaja akatudondoshea On Fire. On Fire Mei 17. Lakini King Kiba kuishia hapo, ndani ya Julai 14 alishangaza wengi kwa sababu hakuna alotegemea. King Kiba akafanya mapiano, akajaribu kuonyesha uwezo wake katika muziki aina nyingine ambayo watu hawakumzoea. So umu alikuwa na Marioo na alidondosha ngoma inayoitwa kwa jina la Sumu. Then Agosti 2 King Kiba akaachia nyimbo inaitwa kwa jina la Mnyama. Hii ni anthem, ni wimbo maalumu kwa klabu ya Simba, na hii ilikuja baada ya King Kiba kupata dili la kuperform katika tamasha la siku ya Simba Day. So kuelekea katika tamasha hilo King Kiba kwenda kinyonge. King Kiba kwenda kinyonge akadondosha ili balaa linaloitwa kwa jina la Mnyama. Hiyo ilikuwa ni Agosti 2. King Kiba kuishia hapo. King Kiba kuishia hapo kabisa. Yani maana mashabiki walikuwa wanapumzishwa kidogo then anaachia balaa, wanapumzishwa kidogo, walikuwa amezi maji. So Septemba 6 King Kiba akaja na Tommy Flavour kwenye kibao kinachoitwa Huku. King Kiba akaja na Tommy Flavour kwenye kibao kinachoitwa Huku. Then Disemba 7 sasa King Kiba akaja na kibao kinachoitwa Yalaiti, umu akiwa amemshirikisha nguli wa kuimba taarabu anaitwa Sabahsalum. Sabahsalum umu alikuwa na King Kiba kwenye Yalaiti. Ilikuwa Disemba 7. Kwa hiyo kwa walio wengi tukajua kwamba hii kwa kuwa Disemba 7 King Kiba huenda ameshaufunga mwaka. Kumbe King Kiba alikuwa anatuchola tu. Akatuambia hello, nawaona. So King Kiba Disemba 20 akafanikiwa kuachia kibao kingine ambacho alikuwa peke yake kinachoenda kwa jina la Allo. So hizi ni ngoma 8 ambazo King Kiba ametubless ndani ya huu mwaka wa 2023 ambao sasa unaelekea ukingoni. Hii ikiwa ni takwimu kubwa au idadi kubwa sana ya nyimbo kwa King Kiba ndani ya mwaka mmoja kuziachia. So tupo hapa kuziangalia hizo nyimbo, lakini vile vile tupo kuangalia stream zake, I mean kama kuelezea stream zake na viewers kiujumla. Tutakuwa tumebase katika digital platform tatu Kubwa ambazo zinafanya vizuri sana Tanzania, ambayo ni YouTube, Boomplay na Audiomack. So tukianza kwa nyimbo ya kwanza ya Mahaba, so far hii ndio nyimbo bora au nyimbo yenye iliyokuwa na watazamaji wengi kuliko zote za King Kiba ndani ya mwaka huu. Yaani kwamba King Kiba, hii nyimbo ya Mahaba ndio nyimbo ambayo imempa streams nyingi sana. Mahaba bwana ndani ya YouTube mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 21. Hiyo ndani ya YouTube peke yake zaidi ya milioni 21. Na kwa hiyo hata tukiangalia katika, tukienda kwa rate ya muda na yani kwa nyimbo kwa muda, vivyo tutakuja kugundua kwamba hii ndio nyimbo ambayo ndani ya muda mchache imekuwa na viewers wengi kuliko nyimbo zote za King Kiba katika career yake. Ni nyimbo ambayo kazungumzia mapenzi tu, siku hizi hakuna mahaba, mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha na nini vitu kama hivyo. Nyimbo ambayo kaimba, yani kaimba uhalisia wa mapenzi, lakini imetokea kuwa bonge moja la hit song. Hii inakufanana fulani hivi na utu, nyimbo ambayo ikamuelezea msichana na nini, lakini ikaja kuwa hit ya mwaka, yani ilikuwa unexpected, watu hawakutegemea. So hiko ndo King Kiba alichokifanya kwenye Mahaba. YouTube peke yake ina zaidi ya viewers milioni 21, lakini ukienda katika mtandao au katika platform ya Boomplay ina zaidi ya streams milioni 41.7. Wakati YouTube iko na milioni 21.7, huku Boomplay ina zaidi ya milioni 41.7. Tukija katika mtandao wa Audiomack, I mean digital platform ya Audiomack, hii Mahaba ya King Kiba ina zaidi ya streams milioni 2,850,000. Hiyo ndo Mahaba. Mahaba kweli kweli, yani Mahaba imejaa na mahaba hadi kwa mashabiki. So ngoma nzima ya Mahaba katika hizi platform tatu ambazo zinafanya vizuri kwa Tanzania ilikuwa na zaidi ya streams milioni 66. Zaidi ya streams milioni 66. So baada ya hapo King Kiba akaja na kibao kinachoitwa Lalala. Ya Lalala akiwa na wasanii wake wa Kings. Hiyo Lalala kama nilivyoeleza awali kwamba ilitoka March 10. Lalala kwa upande wa YouTube mpaka tunavyoongea ina zaidi ya streams, I sorry, ina zaidi ya viewers milioni 2,500,000. Ina zaidi ya viewers milioni 2,500,000, lakini katika platform ya Boomplay Lalala ina zaidi ya streams milioni 3,700,000. Huku katika upande wa Audiomack Lalala ina zaidi ya streams milioni 1,240,000. Jumla Lalala katika hizi digital platforms tatu ina zaidi ya streams na viewers manake milioni 7, zaidi ya streams milioni 7. Hiyo Lalala. Mei 17 King Kiba alidondoka na On Fire, ambayo siku ambazo dondoka manake katika hizo platform zote ndio ilikuwa inapatikana. So kwa upande wa YouTube On Fire kama jina lake lilivyo, haikuwa kinyonge, nayo ilikuwa On Fire, ilikuwa mpaka sasa tunavyoongea ina zaidi ya viewers milioni 2,314,027. Umeona bwana, sio mchezo. Then katika Boomplay On Fire ina zaidi ya streams milioni 3,900,000, huku katika upande wa Audiomack yenyewe ikiwa na zaidi ya streams milioni 1,900,000. Jumla On Fire katika platform tatu hizo ina zaidi ya streams milioni 8. Umeona bwana. So King Kiba akaja ku make headline kwenye Sumu, na Sumu imekuwa ni miongoni mwa collaboration bora. Yani tunapofunga mwaka, tunaposema ipi collab bora, ipi nyimbo ambayo ya collaboration bora ndani ya mwaka huu, basi hautokosa kuiweka Sumu, kwa sababu ni nyimbo ambayo imefanya poa sana. Iliteka sana, na vile vile maneno yake yamekuwa yakitumika sana. Sisi sio people, I mean sisi ni people tutakutana. Sisi sio milima. Umeona bwana, mke wa mtu sumu na vitu kama hivyo. So ni nyimbo ambayo ili make sana headlines, ili trend sana, imehit sana. Kwa upande wa YouTube Sumu toka ilivyoachiwa ina zaidi ya viewers milioni 2,715,075,000. Zaidi ya viewers milioni 6,700,000. So katika upande wa Boomplay vile vile na zaidi ya streams milioni 7. Huku upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 2,830,000. Kiujumla Sumu kama Sumu ina zaidi ya streams milioni 16,500,000, zaidi ya streams milioni 16,500,000.
Ya hiyo ni Sumu bwana. Sumu nayo haijakaa kinyonge. So baada ya Sumu, King Kiba kama nilivyokuambia kwamba akapata bahati ya kutumbuiza katika siku katika uzinduzi wa au katika sherehe za Simba Day. So akuenda kinyonge kama nilivyosema kwamba akaandaa kibao, akaandaa anthem, nayo ilikuwa inaitwa Mnyama au nyimbo inaitwa Mnyama. Anakuambia sio leo, toka zamani, mnyama hana mpinzani, hatushikiki, hatukamatiki, watoto wa daa, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki, umeanza mtiti, msimu huu kombe Msimbazi. Hayo maneno yanapatikana katika nyimbo ya King Kiba inayokwenda kwa jina la Mnyama. So Mnyama kwa upande wake, kwa upande wa YouTube toka ilivyoachiwa ina zaidi ya viewers 3,870,000. Ina zaidi ya viewers 3,870,000. Sorry, ina zaidi ya viewers 3,087,000. 3,087,000. Huku kwa upande wa Boomplay yenyewe Mnyama ikiwa na zaidi ya viewers milioni, I mean zaidi ya streams 1,600,000. Lakini kwa upande wa Audiomack Mnyama ina zaidi ya streams 690,000. Huku kiujumla Mnyama kama Mnyama, Mnyama kama Mnyama inakuwa na zaidi ya streams 5,300,000, zaidi ya streams 5,300,000. So King Kiba baada hiyo jamu yake na ya Mnyama kutoka mitaa ya Msimbazi akaja na Tommy Flavour, akadondoka Septemba 6 na Tommy Flavour akiwa na kibao kinachoitwa Huku. Huku baby nishike huku na vitu kama hivyo. So Huku yenyewe vile vile kwa upande wa YouTube mpaka sasa ina zaidi ya viewers 3,100,000. Huku kwa upande wa Boomplay ina zaidi ya streams 3,600,000. Kwa upande wa Audiomack Huku ikiwa imetoka mwezi Septemba 6 ina zaidi ya streams 1,400,000. Jumla Huku kama Huku imevuna streams 8,100,000, zaidi ya streams 8,100,000. So wakati tunaingia Disemba sasa, tukisema kwamba hapa Disemba 7 King Kiba alipodondosha ngoma yake akiwa na Sabahsalum Yalaiti, tukasema hii ndio inaenda kufunga mwaka. Yalaiti yenyewe toka itoke mpaka sasa ina wiki mbili. Ina wiki mbili huku YouTube, na YouTube mpaka sasa hivi video yake haijatoka, imetoka audio tu, imetoka audio. Kwa maana YouTube inapatikana audio ambayo ni lyrics, sorry samani, Yalaiti imetoka video ambayo ni lyrics video. Yani yupo na Sabahsalum anaimba na nini, lakini chini yake kwa kumeambatana na lyrics. Sorry, nilichanganya na hii nyimbo ambayo ya mwisho kuitoa Alo. So Yalaiti kwa upande wa YouTube ina zaidi ya viewers 411,000. Kama nilivyosema ikiwa na wiki mbili, huku katika upande wa Boomplay ikiwa na zaidi ya streams 146.5 elfu. Umeona bwana? Huku kwa upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams 168,000. Kwa ujumla Yalaiti kama Yalaiti ina zaidi ya streams 700,200. King Kiba kama nilivyosema kwamba kukaa kinyonge mwaka huu alitaka kuonyesha ile bumper to bumper inafanyaje kazi. Hajaachia album, hajaachia EP, lakini kaachia ngoma 8 kwa mwaka. So Disemba 20 King Kiba akaja akafunga na Alo. Alo. Umeona bwana? Alo yenyewe kama yenyewe Alo katika upande wa YouTube ina zaidi ya YouTube. Sasa Alo imetoka audio kama nilivyosema, video yake bado haijatoka na audio yake vile vile ipo ameachia ni lyrics audio, I mean yeah, lyrics yani audio, lakini ina lyrics yake vile vile. So kwa YouTube Alo ina zaidi ya viewers 166,000, huku katika upande wa Boomplay Alo kama Alo inakuwa na zaidi ya streams 85,000. Kwa upande wa Audiomack Alo kama Alo ina zaidi ya streams 179,000. Kiujumla Alo ina zaidi ya streams 400,000, 400.3 au 400.3.
So jumla ya nyimbo zote ambazo King Kiba ameziachia ndani ya mwaka huu 2023, kuanzia nyimbo ya kwanza ambayo ilikuwa ni Mahaba, kuanzia Mahaba mpaka Alo, King Kiba ana zaidi ya streams milioni 112,050. Zaidi ya streams, total streams, jumla ya streams zote kwa platforms tatu ambazo ni YouTube, Boomplay na Audiomack. King Kiba ana zaidi ya streams milioni 112 na elfu hamsini. Huyo ni King Kiba. Huyo ni King Kiba. Mwaka huu haujawa kinyonge kabisa. King Kiba akataka kuonyesha kwamba akiamua kufanya bumper to bumper, basi anamaanisha bumper to bumper. So niambie hapo chini, andika jina lako, andika na sehemu unayotokea. Taja jiji au mkoa na nchi husika. Then nitakupa shout out katika next video inayofuata. Hapa hapa katika The Infotainment Show kutoka Kuchie Burudani. So Kuchie Burudani The Infotainment Show kwa leo haina la ziada zaidi ya kukushukuru ewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na mdau wetu muhimu kwa kuwa nasi kuanzia sasa mpaka tunapoelekea ukomo wa kipindi. Hakikisha una subscribe, jambo la muhimu zaidi, lakini vile vile comment na kulike. So till next time, thank you.